Queen Doro Lodge ni hoteli mpya na ya kisasa iliyopo Chapwa karibu na Panone Filling Station, na inatoa huduma mbalimbali kama vile malazi, vyumba safi ambavyo ni self contained na milango yake inafunguka kwa kadi maalum, na kila chumba kina TV yenye chaneli zote. Ukifika Queen Doro Lodge, restaurant yake ni nzuri, inavutia, wahudumu na wapishi wanajua kazi yao. Ulinzi kwa mteja na mali zake ni uhakika masaa 24. CCTV kamera kwa kila kona ya jengo, lakini pia free wifi kwa wateja masaa 24. Karibu Queen Doro Lodge kwa bei nafuu. Usalama wako wa afya yako na mali zako ni uhakika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56.
Kwa majina naitwa Julius William Mwavilenga, diwani wa kata ya Sogea. Nafikiri leo kama ulivyokuja ulikuwa ni mkutano wa maendeleo kata ya Sogea, kuwapa taarifa wananchi shughuli ambazo zimefanyika na serikali yao, lakini kupitia mimi diwani wao. Lakini nilichosikitishwa sana katika mkutano huu wa leo ni jinsi ambavyo wenye viti wa mitaa wanaotokana na Chadema hawajaja katika mkutano huu kwa sababu ambazo wameona kwamba wakija katika mkutano huu itakuwa ni aibu, kwa sababu wamefanya ubadhirifu wa fedha za wananchi. Tulikuwa na michango ya shilingi 1,000 moja kwa ajili ya kuanza ujenzi ambao halmashauri ya mji wetu, lakini pia serikali yetu ilikuwa inatuletea mradi wa milioni 60 wa TEA. Kwa hiyo wakawa wametuhamasisha kwamba na sisi wananchi tuchangie. Tukaweka mikutano, tukahamasisha wananchi ambao walikubali kuchangia shilingi 1,000 moja. Lakini katika fedha tukawaagiza, mimi kama diwani kupitia kikao changu cha WDC nikawaagiza kwamba wakanunue mawe ambazo fedha zilizokuwepo zilikuwa wanunue tiripu 6 za mawe, na mawe hayo tulikubaliana kwamba yanunuliwe kwa shilingi 90,000. Lakini walichokifanya wao bila kuitisha vikao vya kamati ya mtaa, bila kushirikisha watendaji, wenye viti kwa makusudi, wenye viti wa mitaa miwili miwili walikula fedha za wananchi, kwa maana ya tiripu moja kutoka 90,000 tuliyokubaliana, wao wakanunua shilingi 105,000. Ukipiga hesabu hapa, fedha ambazo zilienda nje na makubaliano ni shilingi 15,000 na kwa tiripu 5 ni shilingi 75,000. Na fedha nyingine wakadai kwamba ilikuwa ni fedha ya ufuatiliaji, kitu ambacho ilionyesha kabisa ni ubadhirifu wa fedha, kwa sababu mawe ukishaagiza wao wa magari wanajua mawe wanayapata wapi, na unachotakiwa kuonyesha ni sehemu ambayo wanatakiwa wayatue. Na tulikuwa tumeagiza kwamba kamati ya shule ndio itakayokuwa inapokea mawe hayo na kuwaonyesha, lakini wao wamekula hizo fedha kwa makusudi. Tulivyokaa katika kikao, tuliagiza na kuwapa muda wa mwezi mmoja, kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6 walitakiwa wao wameleta hizo fedha, lakini kwa maelezo ya mtendaji hawajaleta fedha hizo mpaka leo. Kwa hiyo leo, na ndio maana nimeamua kuagiza kwamba nampa mtendaji wiki moja, hao wenye viti wao wamekamatwa, kwa sababu si vizuri sisi kama viongozi kufanya ubadhirifu wa fedha za wananchi au fedha ambazo zinatakiwa ziende kwenye miradi ya maendeleo. Lakini kitu kibaya zaidi kutokuja kushiriki kwenye shughuli hizi ambazo tunawasomea watu shughuli za maendeleo, kwa maana ya kukatazwa labda na chama chao. Sasa mimi kama diwani ndo na waasa wananchi kwamba kuchagua vyama vingine vinasababisha kutokuwa na uelewa wa kujua kwamba wenye viti ni wawakilishi kwenye mitaa yao kuhakikisha tunapata maendeleo. Sasa kama kazi zote wananiachia mimi diwani, manake hawatambui wajibu wao. Aidha wanazira kwa sababu labda wanaona hawawezi tena kuchaguliwa tena kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa uko jirani, pengine wamekata tamaa. Lakini hata kama wamekata tamaa, ilikuwa ni jukumu lao sasa kuhakikisha kwamba wanapeleka hiki kijiti mpaka mwisho. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yapo. Lakini nashukuru Mungu kwamba serikali imeleta miradi ya maendeleo na miradi ya maendeleo hiyo nimeendelea kuifuatilia na iko katika viwango bora, kwa sababu shule ya msingi inaendelea pale kujengwa ya kiwango bora kabisa, na kituo cha afya kinaendelea vizuri kwa sababu tumeshapeleka mawe tripu 25, lakini pia tumechimba msingi, tunategemea kuanza ujenzi.
Lakini pia barabara serikali imetusaidia kutoka pale shule ya msingi kwenda kituo cha afya. Lakini miradi ya maji tumeleta hapa, maji yapo kwa kipindi hiki tu kwenye mradi huu mtaa wa Ikulu ambao unaondoa kero ya maji kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma ambao umetumia bilioni 1.17 ambao sasa unaenda kuondoa kero ya maji umepatikana kwenye kata yangu. Lakini ni pia na mimi nimefaidika kupata vituo vitatu vipya ambavyo viko katika mtaa wa Flandani, vituo viwili, lakini Sogea hapa tulipo kimeongezeka kituo kimoja. Maeneo mengine sijapeleka kwa sababu Ikulu tayari tuna vituo viwili na mtaa wa Jakaya tuna vituo vitatu. Kwa hiyo hii inaondoa kero ya maji kwa maana ya wale wasiojiweza kwamba watachota katika vituo hivyo, lakini wanaojiweza ni fursa, wana uwezo wa kuingiza maji majumbani mwao na kuondoa hii kero ya maji. Lakini pia tunawaasa wale wanaoingiza majumbani kwamba maji wasiweke bei kubwa, wasaidie wananchi kwa kulipa shilingi 50,000 50 ili kuwasaidia wananchi wasio na uwezo. Lakini kuhusiana na mabarabara, mabarabara ndo haya ya kata ya Sogea tumepewa kwa kipindi hiki, tutapewa kilomita kama 3 na TARURA ambazo watalima kwa ngazi ya kutengeneza mifereji, lakini pia na kuweka kokoto paka pale machinjioni. Lakini kwa barabara zingine za mtaa, kwa sababu tunaenda kwenye bajeti mpya ambayo ni bajeti hii ambayo tunaianza, nafikiri barabara za mtaa tutapewa fedha na nitazielekeza kwamba ni sehemu gani tunalima ambazo wananchi wamepisha barabara, kwa maana ya kwamba hatutakuwa na mgongano na wananchi. Lakini mengi zaidi niseme, lengo langu ni kuwaletea maendeleo watu wa Sogea, na nitahakikisha kwamba nawawakilisha vizuri na ninakuwa beneti na serikali, kwa sababu serikali ndio inayotusaidia kwa asilimia kubwa. Zaidi ya yote niseme waache porojo, kwa sababu hii ya kusema mimi Chadema, mimi CCM haiwezi kutuletea maendeleo, kwa sababu maendeleo ni yetu sisi wote. Kwa hiyo mwisho niseme hizo ndio shughuli ambazo tumezifanya na tunaendelea kuzifanya. Lakini kwenye habari za michezo, nimeweka michezo, nimeanzisha michezo ya mpira wa miguu katika kata yangu. Nimeshindanisha vijana, tumechagua timu bora kabisa kwenye kata hii ambayo inaenda kushindana na kata zingine. Lakini sijaishia hapo, nimejitolea pia kwenye mwaka huu mwishoni nani mwanzoni, nimejitolea mipira kwa timu mbili na jezi zenye thamani ya shilingi 600,000. Lakini pia mashindano hayo niliweka kwa fedha za kujitolea. Nimelima kiwanja cha mpira ambacho kinapatikana sekondari pale Jakaya, ambacho ili wananchi waendelee kucheza mpira. Lakini najipanga kwa mwaka huu unaoendelea, kwa kadiri Mungu atakavyotujadili, kuendelea kuhamasisha vijana wengi kwenye michezo, lakini pia wa kina dada kucheza netiboli na michezo mingine ya bao na drafti, ili wananchi waache kujihusisha na madawa ya kulevya na mambo mengine, wawe busy na mambo ya michezo. Lakini zaidi ya yote ni kuangalia kero ambazo zitakuwepo na mambo mengine ambayo nitakuwa nashauriwa ili tuendelee kufanya utatuzi. Lakini kuhusiana na madaraja, kuna daraja la Mamboleo ambalo tayari limeshajengwa kwa fedha za serikali kama milioni 54, lakini tuna daraja la Mtakuja Machinjioni, tuna daraja la Fulandani kutoka kituo cha afya, tuna daraja la Ikulu kwenda kituo cha afya, tuna daraja linalounganisha Fulandani na Chipaka. Kwa hiyo hizo ni kazi kubwa na madaraja yanachukua fedha kubwa. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi, kwa kadiri ambavyo halmashauri yetu itakuwa inakusanya fedha, lakini na ruzuku kutoka serikalini, nitajenga hoja kwa namna ya kuhakikisha hayo madaraja yanajengwa. Lakini niseme hata sekondari pale tumejenga madarasa matatu, watoto wetu tunategemea kumalizia mwezi huu ili watoto waingie pale. Kwa hiyo kwa kadiri ya halmashauri itakuwa inapata fedha, nitajaribu kuzungumza hilo. Lakini pia kupeleka maji kwenye taasisi zetu za umma kama shule ya msingi, maji yanatakiwa yafike kwa sababu yako karibu na sehemu ambayo pana chanzo cha maji. Lakini pia sekondari, wale vijana wetu ni watu wakubwa ambao unaona hawawezi wakatumia makaratasi na mambo mengine. Kwa hiyo halmashauri kwa kadiri itakavyoona ni vizuri kapeleka hayo maji kwa sababu tayari maji yako karibu na eneo hilo. Lakini naamini kwenye kituo cha afya tutapeleka umeme, lakini pia wananchi wa eneo lile la Mlandizi nao watakwenda kunufaika na umeme kwa maana ya kupeleka katika maeneo yao. Kwa hiyo naamini mambo yatakwenda sawa, lakini malengo ya baadaye ni kuhakikisha mtaa ule mdogo wa Mtakuja tunajenga sekondari, tunajenga shule, na tutaendelea kuangalia kwenye kamati ya mipango miji yale maeneo ambayo bado yanaendelea kupimwa, basi wananchi wasiyavamie, ili kuangalia maeneo ambayo tunaweza tukaweka miradi hiyo ninayoisema kama taasisi.
Kwa hiyo niseme mtangazaji.
Tangazo Gales, waagizaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi kama vile choo za kisasa, vyoo vya kisasa pamoja na vifaa vingine vingi vya umeme vyenye ubora na original. Pia utapata beseni za kunawia, sinki za jikoni, vifaa vya bomba yani plumbing material, water pump za visima virefu na vifupi, pampu za umwagiliaji za petroli na diesel, majenereta makubwa na madogo, na hita za sola na za umeme. Kumbuka, bidhaa zetu nyingi waranti yake ni mwaka mmoja na kuendelea. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 50.